Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka niimbe wimbo moja na nataka nisaidiwe na our sisters.
Amen.
Nataka Kadri, Shiko, Salome, kuna Jane. Nataka tu nyinyi mnajijua tu, simameni munisaidie. Alafu before akuje, nataka tupigie mama makofi. Si amefanya kazi nzuri?
Amen.
Aki huyu mzazi wetu mani unogaga Ngai makurathime.
Asante, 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 asante.
Andũkaranoge nĩ ithuĩ. Ithe ndanogaga ĩtiguo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tondũ nĩ ũnogaga mwĩna mũciari wakwa haha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ũmũthĩ Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ma nĩ tũkwenda nĩ tũraiguithĩka, ma nĩ ũtũteithagia na nĩ ũtwĩkaga wega.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩ ũtwĩkaga wega. Sisi tunaangalianga saa zingine tunaweza kupea nini.
Amen.
Imagine kuna time mimi nilifika route nikasema, Pastor, si nguo, si kiatu.
Niombee.
Mimi tushaingia na yeye huko kwa nguo nikaona yenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ũtwĩkaga wega. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na tuko na wimbo. Sijui baba utatusaidia kuimba mkiwa na dad.
Amen. Nitamsaidia, niko hapa. Ũrandora ritho rĩũru atĩa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukama tuteithie.
Sasa ni sisi kwaya master. Tuko hapa.
Rĩu mũthĩ twenda tũine na inyuĩ.
Eh.
Mũtũrathime.
Amen.
Twaigua kũina na inyuĩ tiguo? Kana mũtiraigua kũina na aciari? Bwana Yesu asifiwe. Wacha Salome wasalimie.
Ona Salome ekĩrĩte nginya ihũa mũtwe.
Ũmũthĩ ndirenda itherũ tondũ nĩ ndĩrenda kuona aciari.
Amen.
Mũndũ wĩna baba na mami rĩ, githĩ ti Ngai mũnene?
Amen. Amen.
Ndĩna aciari akwa arĩa manjiarĩte.
Amen.
Mami witũ etagwo Gladys Wangũi, baba witũ etagwo Samuel Gĩthuo.
Amen. Amen.
Ngacoka Ngai ndoka Nairobi Ngai akanyongerera aciari angĩ. Nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ.
Amen. Amen.
Daddy nĩ tũkenaga nĩwe.
Amen. Nduge amen.
Ũmũthĩ tũrahoya wana ũrĩa tũkũruta haha nĩ ũndũ wa baba na mami. Mũtwĩtĩkĩrie tu. Daddy ũtwĩtĩkĩrie tu. Tondũ nĩ tũraigua tu nĩ mũtũrathimaga.
Amen.
Tũthiĩte tũkorũra tu.
Mm.
Tũkona hatirĩ ũndũ tũngĩhota tondũ tũtingĩmũhota.
Mm.
Kwĩhumba nĩ mwĩhumbaga biũ.
Mm.
Gwĩkĩra mwĩkĩraga wega biũ. Ona nĩ njũĩ harĩa mũkomaga nĩ hega biũ. No ithuĩ tũkĩte kũringana na ũrĩa ũhoti witũ ũhana.
Mm.
Tondũ nĩ tũmwendete.
Amen.
Na tondũ nĩ tũĩ Blessed Sisters nĩ tũrathiĩ kũnene.
Amen. Mm.
Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkamũtwara Dubai.
Amen. Amen. Wow, hapo hapo sana.
Tondũ wa ũnene wa Ngai. Na tondũ ithuĩ tũrĩ andũ arathime, no mũgũthiĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hau mũno. Amen.
Nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta aciari aya.
Amen.
Andũ arĩa mataroraga aciari twĩcirie ũhoro wa aciari aya.
Amen.
Nĩ wega mũno mũciari ũcio agĩikara thĩ akarĩa thigũkũ wega twerobu atarĩ na stress nĩ ũndũ wa inyuĩ kanitha na nĩ ũndũ wa ithuĩ kanitha, nĩ tondũ no nginya tũmarore.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Na ti tafadhali aya no nginya marorwo na nĩ tũkũmarora.
Amen.
Reke Catherine nake auge ũndũ.
Amen. Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ha marĩtwa njĩtagwo Catherine ũguo mwaigua, ndĩ mũhonoku, Jesũ nĩ Mwathani.
Amen. Wĩ mũgucie na kũu. Mhm. Thiĩ na mbere toa ushuhuda.
Na o ta ũrĩa tũthiaga kuona aciari aitũ, na ithuĩ tũronire nĩ wega tũke tuone aciari aya a kĩroho, nĩgetha onao mahote gũtũrathima na ithuĩ tũhote kwambĩrĩria mwaka rĩngĩ wega, na Ngai atũrathimĩte na atwehererie mangũ, atwehererie mĩnyamarĩko, nĩ tondũ hatirĩ kĩndũ kĩega ta kũririkana aciari.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Nĩ tũronire nĩ wega tũnyitane oro ũguo tũrĩ, na nĩgetha tũhote gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria aciari aitũ ngatho.
Amen. Mhm. Mhm. Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Sijaishika hii maiki kutoka nikuje huku. Lakini nimeona Mungu kwa hii kanisa na ninashukuru Mungu kwa ubali huu.
Amen. Mm. Amen.
Mama, umenitoa mbali na ninajua Mungu atatupeleka mbali.
Very true. Amen.
Mimi sina mzazi, nyinyi ndio nimefanya wazazi wangu.
Amen. Amen.
Pastor Sif, Wewe ndio baba yangu.
Amen. Amen.
Chochote nitahitaji nitakuwa nakuja.
Amen.
Mamu, naomba unipe ruhusa. Chochote ninahitaji naenda kwa Pastor Steve.
Amen.
Na kwa leo nyinyi si pastor wangu, wewe ni mam na wewe ni dad kwa saa hii.
Amen. Yes. Amen. Amen.
So ile baraka ninahitaji yenyu leo si ya pastor.
Ona rũracio nĩ ngamũkĩra.
Amen. Leo ninahitaji baraka ya mzazi, sio ya pastor, ya wazazi.
Amen. Amen. Amen.
Na Mungu awatende mema na wapeleke mbali.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa majina naitwa Paris ama Mama Lecho. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tũkire gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mam na dad.
Amen.
Ona niĩ nguga ta Jane.
Amen.
Ona niĩ ndirĩ mam, ndirĩ dad.
Mhm. Mhm.
Ũguo Pastor Steve, we nĩwe baba witũ.
Mhm.
Mam, we nĩwe mami witũ.
Mhm. Amen.
Tũkire gũkũrora nĩ tondũ nĩ tũkwendete.
Amen. Amen.
Tũtirĩ na mũciari ũngĩ tũngĩũka atũhe kĩrathimo tiga we mam na dad.
Amen. Amen. Amen.
Nĩ njũĩ mam ũgũtũhoera nĩguo matukũ maitũ maingĩ, nake baba witũ atũhe kĩrathimo na Ngai atũrathime.
Mm. Amen. Amen. Nĩguo. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Mercy Wanjiku, kana nyina wa twana tũingĩ.
Mhm. Mhm. Tũtarĩ marĩtwa maingĩ.
Niĩ ndiũĩ nĩ atĩa ingiuga, ndĩigua gũcokeria Ngai ngatho.
Mhm.
Makĩria nĩ rĩrĩa ndamenyire kanitha wa Holy City.
Mhm.
Makĩria nĩ njĩraga Grace Ngai amũrathime.
Wakati alijua anataka kushukuru Mungu kwa sababu zaidi ya vile aliweza kujua kanisa ya Holy City.
Makĩria ngera Grace Ngai amũrathime na amũtuge.
Zaidi anaambia Grace Mungu ambariki na amtende mema.
Kwa ajili kujuana na yeye si bure.
Aha.
Alinipeleka madhabahu inafaa.
Aha.
Mi nimepitia mambo mingi, lakini madhabahu hii imenipigania vita mingi.
Mhm. Mhm.
Hata nikienda hivi, mzazi ananiambianga, we, hiyo njia umepita si njia mzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni mzazi mwingine mzuri kama huyu atatoka wapi?
Very true. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mi nikiwasihi niwaambie, wacheni tunyenyekee katika hii mafuta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na zaidi ya yote, mi nimepatana na wachungaji wengi, hatutapata wachungaji kama hawa.
Mhm. Mhm.
Mimi nasemanga hata kukikaa aje, naambianga mam, mam hata unichune ama uniambie toka, mimi nakatalia huko.
Utukufu kwa Bwana. Mm. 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 Amen.
Juu mi najua kenye naongea.
Mhm.
Na mi najua hata Wambui anajua kenye naongea.
Mhm.
Mtu hajawahi pitia hakuna kitu ajui.
Mhm.
Hawa wazazi hawajui vita.
Mhm.
Utapatana na mwingine anaona unainuliwa anagoka mbele.
Mhm.
Hawa hawajui, hawa labda tuwaekele.
Mhm.
Kwa hivyo mam na dad, mimi nashukuru.
Mhm. Amen. Amen. Amen.
Sijui niseme nini.
Barikiwe.
Sijui mũrĩ handũ thĩinĩ wa ngoro yakwa makĩria.
Amen.
Ona ndiũĩ kana ndiũĩ kana ona aya no mahanane.
Amen. Amen.
Ndiũĩ hakwa thĩinĩ wakwa mũrĩ handũ.
Karibu atuchukua tuweke kwake.
Mi nasemanga hata siwezi wafananisha na mama yangu kunizaa.
Amen.
Mi nilipatana na wazazi zaidi ya wazazi wangu.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo nikasikana na hawa masista zangu, nikasikia kenye wanataka na nikawaambia nimeshukuru kwa hiyo.
Amen. Mm. Mhm. Amen. Amen.
Kwa hivyo mtupokee na kenye tuko nayo kichache, tukishukuru Mungu.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapigieni makofi, si ndio? Grace iga ndakwendaga kero.
Grace ndahotaga kwaria nĩ gũconoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Grace na zaidi yote nimeokoka.
Amen. Grace.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha tuwekewe wimbo mamu. Juu tukianza kuongea hapa, mimi unajua tulianzana nikiwa hivi, tukafanana na mzazi.
Eh.
Hadi kuna story yangu ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona andũ mamenyire juice. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, Ngai ni mwega. Kuna mahali nilikuwa naenda na wanyama sana. Amuoni nakaa Pastor Steve. We. Huyo ni anko yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mbele ya wachungaji sasa nawaambia tufanye nini? Imagine baba yangu akose aje kukuja kwa occasion zangu. Ni ile hiyo iishe. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega.
Hingo ciothe onokorwo harĩ na tũmaheni.
Alafu sasa nikiulizwa kuhusu mamu nasema kwanza huyo sasa ndiye hata huyo ndiye ako na barua ya kupeana.
Ndio auntie.
Sasa usipokubali hakuna harusi, hakuna ruracio. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu niliwaeka mahali kwa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi najuanga ni mtoto wa hapa. By the way, na ninasikianga vibaya sana nikiona mtu anataki kupita hapa. Mimi niliambia mama wakati nitapata pesa vizuri, I think hapa tutaweka kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Na uchukue.
Amen.
Chukua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasikianga upendo wangu ni zaidi. Na siwezi, mimi sipendangi mtu mwenye anaweza kuja kutugawanisha.
Yes.
Mimi nilikuwa kanisa yenye hakukuwa upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Watu wa kujipenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. But tuko na wazazi wa kipekee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha tuimbe wimbo. Na sijui DJ kwa nini hujaweka. Mothe muko na maundu. Bwana Yesu asifiwe. It is just appreciate, ku appreciate, si ndio? Imagine mama umesimama from all the way from morning, hujakaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya kazi mingi, lakini tunakuambia tu Mungu anakupenda, si ndio? Na sisi tunakupenda. Tusaidieni kuimba. Hallelujah.
Asifiwe. Nataka kuangalia pande hii ya mom na dad sababu sasa wamekuwa wetu. Mũndũ wĩna nyina na ithe nĩ akenaga, na mam nĩ tũĩ no tũgũre indo nyingĩ kũringana na ũhoti witũ, no tũrera tu Ngai atũhotithie hau hangĩ tondũ rũciũ rũu rũngĩ nĩ tũgeka manene kwĩ maya.
Amen.
Nĩ tũĩ nĩ mwĩhumbaga nguo cia goro, nĩ tũĩ nĩ mwĩhumbagĩra mĩrĩngĩti ya hinya, no ũũ nĩguo Ngai atũhotithĩtie.
Amen. Amen. Amen.
Rĩu twĩ haha ũguo mam na dad, tũrenda tu kĩrathimo kuma kũrĩ inyuĩ, na twĩ ta Blessed Sisters, no ũkorwo wanaigua tu ũritũhĩirwo nĩ ũmwe witũ mam, kana dad anaigua aritũhĩirwo tu nĩ ũmwe witũ, ũkaigua tu rĩu hihi ta Salome ingĩmwĩka atĩa nĩ ũrĩa aritũhire, no tondũ ndĩ mũndũ nĩ njũĩ nĩ ũtũkiragĩrĩria mam.
Amen. Amen.
Niĩ ta niĩ ndanoka gũkũ ũtukũ, gũtirĩ mũndũ ũĩ ndanoka gũkũ ũtukũ, ti toro wagĩte na ti gwaku wagĩte gũkorwo wĩna nyũmba. Ndanaruta andũ na kũu na ngamarehe gũkũ gũtarĩ mũndũ ũĩ, ti wĩra wagĩte, nĩkĩo tu tugĩte tũmũririkane. Ona aya matingĩaga wĩira monete kũrĩ we, tondũ ndigwĩciria no tũke tũgũcokia ngatho gũtarĩ ũndũ mũtũkĩire. Nĩ tũhotetwo nĩ wega wanyu, nĩ tũhotetwo tu nĩ wega wanyu, nĩ tondũ ndirĩ na ciugo cia kuga, tondũ ciugo cia kanua itiraigana kuga ũrĩa tũmwendete, na thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tũmwendete. Ithuĩ tũrahoya mũke haha tu na gĩtĩo, ĩĩ, nĩ tondũ ithuĩ no tũrĩkĩina na no mũrĩgĩikara thĩ ũguo, tũheo tũtĩ twĩrĩ haha nĩgetha mamu na dadi maikare.
Amen. Amen. Arĩ kũhikania tũrahikania. Tũikare ũũ. Pastor athũkia gĩthomo nĩkĩ we? We ndũngĩthiĩ ũhiki wene. Huyu hawezi enda harusi ya wenyewe.
Atĩ iheo ici cia mami ciugĩrwo ngemi na mwarega gũciuga tũcoke nacio. Iheo ici cia mami ciugĩrwo ngemi na mwarega gũciuga tũcoke nacio. Iheo ici cia mami ciugĩrwo ngemi na mwarega gũciuga tũcoke nacio. Mũtiuge ngemi. Ciugĩrwo ngemi na mwarega gũciuga tũcoke. Iheo ici cia baba ciugĩrwo ngemi na mwarega gũciuga tũcoke nacio. Iheo ici cia baba ciugĩrwo ngemi na mwarega gũciuga tũcoke nacio. Atĩ kaĩ mũtarĩ ngemi, kaĩ mũtarĩ na mwarega gũciuga tũcoke nacio. Iheo ici cia baba ciugĩrwo ngemi na mwarega gũciuga tũcoke. Na cati ĩno ya baba yugĩrwo ngemi na mwarega gũciuga tũcoke nacio. Na mwarega gũciuga tũcoke nacio. Na cati ĩno ya baba yugĩrwo ngemi na mwarega gũciuga tũcoke nacio. Mami ciugĩrwo ngemi
Sasa mama, mnaweza amuka ndiposa muombee watoto. Na ukituombea uombee watoto wote mpaka hao wengine ni wetu na wako nyuma.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. What a surprise. What a surprise. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha niseme for 10 good years. Miaka 10 imeisha. Saa hii ndio nimeona surprise ambaye sijawahi ona. Miaka 10 kwa Holy City. Miaka 10 kwa Holy City. Kile nimeona leo sijawahi ona kwa maisha yangu. Sijawahi hisi upendo kama huu. Naonanga mapasta wengine wakibarikiwa kwa TV, nauliza Mungu, kwani mimi nilikutenda nini mbaya? Bwana Yesu Kristo asifiwe. I'm surprised. Kama ushaiona hii? Hiyo miaka tumekaa. Hiyo miaka tumekaa. Wow. Wapi handkerchief yangu nisilie mbele ya watu? Hiyo miaka tumekaa, miaka hiyo 10. Sisi tunasonga miaka 10. Sijawahi ona upendo kama huo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Miaka 10 napigagiwa na mapasta na ambao nimebarikiwa na hii, nimebarikiwa na nguo, nimebarikiwa na hii, nimebarikiwa na bed cover, nimebarikiwa. Nauliza, kwani mimi pasta ni nini? Yaani unajua mapasta huongea, lakini najiita kamkuta anauliza. Hello? Pastor anasema, anauliza, kwani ni pete mmetununulia? Wow. Wow, Mungu awabariki. Nani huyo amejua taste yangu? Wow, congratulations. God bless you. Hano ngwĩkĩrire bango ũgathiĩ nayo wĩra-inĩ getha ũkamenyekana nĩũhikanĩtie. Haleluya. Anasema ndio atahubiri nayo. Mkono wako ni mnono kuliko wangu. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. For 10 good years. 10 good years. Siwezi sema sijawahi ona upendo, lakini huu umezidi. Kwa sababu nimeona upendo, nimeletewa bed cover, nimeletewa shati ya dadi. Na by the way, God bless you kwa sababu alibarikiwa na suti ya 24,000 na mtu. Sasa in fact imeonekana imepata shati ya kuvaa nayo na ni black. Hii kibuyu haitaenda kuwekwa. In fact hii kibuyu ndio itawekwa mezani. Leta. Hii ndio itawekwa mezani, ndio utaweza kukunywa nayo chai. Na kwa sababu anapenda chai, hata saa 6 anaweza amka akunywe chai. Kwa hivyo hii ndio nitakuwa nakuwekea. Hii si ya wageni sana, ni yetu na wewe. Hallelujah. God bless you. What kind of a love. Naona vile inametameta. Uone hiyo kara. Kwanza inalingana na mimi. Siwezi omba kwanza, shika kwanza. Hii ni bed cover, hii ndio nitatandika kitanda. Unajua Disemba kuna kuoga na general cleaning. Hii ndio nitatandika Disemba kwangu.
Reke njarie hanini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mam, na to indo icio twĩna kĩndũ kĩngĩ haha.
Hallelujah. Oh my God.
Mam, ĩno nĩ jogoo.
Amen.
Mam, twakũrehera jogoo ĩno ũthiĩ ũthĩnjĩre baba witũ anyue thubu
Amen. Amen. Onake no athĩnjĩre.
ona kana agũthĩnjĩre.
Baba witũ anyue thubu nĩgetha aririkane ciana. Amen. Athĩnjĩrwo nĩwe no jogoo.
Bwana Yesu Kristo sifiwe. What a surprise, what a surprise. Wacha niseme nimefurahi. Shika kwanza. Wacha niseme nimefurahi kwa sababu tukiwa mapastors watu wanasemanga nimebarikiwa, mwingine ananiambia nimebarikiwa, mwingine ananiambia nimebarikiwa, wengine wananipigia picha wananionyesha. Nishaiambia pastor, lakini for all 10 good years najiitaga kamkutano, najiitaga kamkutano. Pastor anajua si uongo, ni ukweli. Na najiita kamkutano, nauliza Mungu, ni watu wangu hawajabarikiwa, ni mimi sijawahi wapendeza, because unasikia kanisa vile watu wamebarikiwa, mtu anakurushia picha unamwambia ni vizuri, mwingine anakuambia tulikuwa tulipangia pasta wetu kutoka mwezi wa 6, hiyo ndio ndio nataka. Sasa mtabeba baraka zote za hiyo miaka 10. Haleluya. Kwa sababu mtu ni mtu, si ni ukweli? Na wakati unasikia machungaji wamebarikiwa, mtu anakuambia nililetewa hii suti, niliambiwa nichague. Mwingine anasikia nimefanywa hii niende. Unajiulizanga swali kama mtu, si ni ukweli? Nimeongea, unajiitanga kama mkutano. Lakini ninashukuru kwa sababu hakujakosa mabaki inasimamanga na sisi. Haleluya. Kwa sababu kuna watu niliambia kwa hii kanisa, wacha kutoa 100, wacha kutoa 200. Kuna mtu niliambia, kuna watu wanadhamini wachungaji. I say. Kwa hivyo ukitoa, unatoa na roho moja. Sijui kama tunaelewana. Lakini toa kama umemaanisha kwa roho moja. Hata kuna kitu nilisema, mimi mambo ya kuchangiwa 200, 300, nilisema hiyo staki. Na niliambia Mama Simon, ni ukweli ama ni ukweli? Ni uongo. Nilisema mambo ya kutolewa 100, 200 ninachangiwa. Kama mtu hataki kubariki pastor wa, kuna watu Mungu ataleta. Ndivyo nilikwambia. Na si wamekuja? Si wamekuja? Si ni ukweli? Na si nyinyi mtakuja pia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu nimejua siri ya kubariki wachungaji ni kujitoa na moyo mmoja. Haleluya. Lakini si kutoa kama unasukumiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu mimi nimetoka kwa mazao ya kubariki wachungaji. Na kwa sababu nimebariki wachungaji, hivi unavyoniona ni product ya kubariki wachungaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo mimi nitasema ule alitoka na hii idea, Mungu ambariki sana na Mungu amuongeze sana, na mmetimiza ndoto ya roho yangu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na nitasema hivi, nitambariki na mmekuwa kielelezo ya watu wengi. Tulikuwa tunaongea na pastor tukasema Holy City, watu wa Holy City tunaonanga wachungaji, na I think tunaonanga wachungaji wakishikwa, na tunaweza sema tumeshikwa zaidi kwa sababu hata huu mwaka tumekuwa tukikula shopping ya Holy City. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru, na wakati nimemuona kuna mama mmoja nimeona anaitwa Mama Kalonzo. Si unakumbuka? Huyo mama akisimama hapa alikuwa anafanya vitu mpaka sisi tunaenda tukitoa machozi. Ukweli ama uongo? Wale walikuwa ni ukweli. Walikuwa hakuwa na pesa yeye, lakini walikuwa anasimamisha watu wanatoa, na mpaka leo wanamkumbuka. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Sasa siongei mambo ya Mama Kalonzo, naongea juu ya wale wako pahali hapa, ya kwamba kwa sababu ninajua hata leo najuanga kubariki watumishi, na si kusema kwa sababu mimi ni mtumishi sijui kubariki watumishi, najua. Nitasema hivi, Ule Mungu amemsaidia kupanga hii mpango ati ya kwamba nitajifunika blanketi mpya. Na by the way, nilienda Gikomba nikakuta mashuka kama hii, hata haijatandikwa. Simpigie Yesu makofi. Niko na mashuka kama hii. Sasa nilikuwa najiuliza pilo yake nitatoa. Unakumbuka iko hapo kwa meza. Nilienda Gikomba nikatafuta mashuka kama hii. Na by the way, hata nilibarikiwa na our sister na mashuka. Barikiwa sana. Haleluya. Nilienda Gikomba nikaokota, nikaokota, nikakuta niko na mashuka. Sasa hii pastor ndio utalalia December, na hiyo December ukilala ubariki kanisa. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I'm very sorry to say, and I'm not sorry, let me speak out. Nilikuwa nimeenda Iseri, nikaangalia kwa bagi yangu juzi, nikaona hata fare hatuna. Nakumbuka niliitisha pastor fare. Nikasema haki kama ningekuwa na pesa ningenunua necklace. Ningenunua necklace. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nikawa sina pesa, tukamaliza pesa kwa sababu kuna graduation ya Shiko iko mbele. Sasa wakati nilienda nikaona ai ningenunua necklace, lakini nikiangalia mfuko simbarikiwe sana. Mmefikisha ndoto yangu ya hii Christmas. Haleluya. Mara nyingi hatuendagi out. Kwani uliweka pesa wapi wewe? Leta. Haleluya. Hii si hata kuku. Nimekaa miaka nyingi bila kupelekwa out. Nimekaa miaka nyingi. Kwa sababu hata ukipewa kile tuko nacho December, unaenda unaangalia huka, hakuna unga, hakuna hii, unanunua unga, unanunua kile haku. Sasa unashindwa ni outing utaenda ama ni unga utanunua. Hii pastor nitakupeleka kukula choma bypass. Haleluya. Na kwa sababu huu mwaka hujainipeleka hata kwa hoteli, ni juzi tu tulienda naye na tulikuwa tumeenda kwa sababu ukigoja pastor akupeleke out, hiyo ni. Na kwa sababu unajua tumekona miaka bila kuenda out. Na kwa sababu ya hiyo, hii tutaenda bypass. Haijalishi kama ni kuku, haijalishi kama ni ng'ombe, hata inaweza kuwa bali, kwa sababu iko na ya kuweka mafuta. Barikiwa. Kwa hivyo Mungu ambariki, na nimemhakikishia pastor atanipeleka, si mimi nitampeleka, atanipeleka kwa sababu amekaa bila kunipeleka. Sema amen. Kwa hivyo tu ni yeye anaweka. Kwa hivyo tutaenda outing nawe. Shika. Au usifungue kama siko, ufungue kama ni. Tuna enjoy. Bwana Yesu, we are friends. Wacha nikwambie leo, sisi na pastor tunakuanga hivi. Tuko pamoja. Are you getting what I'm saying? Kama kuna rafiki ni huyu, na hatufichanangi chochote. Hatufichanangi. It is a fact. Hatufichanangi chochote. Hata akienda aone nini, anakujanga ananiambia hivi na hivi nimeona. Tuko pamoja. Kwa hivyo ukisikia nikimwambia usifungue, this is just a joke. Na anajua. Bwana Yesu Kristo sifiwe. So tunataka tubariki na msimame pia nyinyi wote. Msimame. Na ninataka kusema yoyote utoa shilingi yake ndio tununuliwe unga kwa nyumba, kwa sababu huu mwaka kuna pahali mmetusaidia sana na hakuna mtu anajua ile shimo tulikuwa. Nasema Mungu ambariki sana. Wale watu wanaendaga kununua hizo vitu, Mungu awabariki sana. Yoyote anatoanga hiyo pesa na upendo, Mungu ambariki sana na Mungu amtendee makubwa. Kile nilikataa ni mkutano wa kukaa kutoa 100, kutoa 50, hiyo nilicancel.
Nilisema sitaki. Wacha watu wale wanataka kubariki pastor waweze kubariki pastor, kwa sababu hatutaki kitu ya kusukumi, tunataka kitu ya inatoka kwa roho. Tuko pamoja? Inatoka kwa roho, kwa roho. Kitu ikitoka kwa roho, mtu anasikiaga vizuri because inakuanga kama surprise. Nataka tuimbe wimbo mmoja tu wa kushukuru.
Ndiyo yatenda kwangu shuhuda zangu hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Ulio yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Baba, nina kushukuru. Nina shukuru Baba, nina kushukuru. Baba, nina kushukuru.
Wacha niseme kitu kimoja. Kukosa kwetu kwenda out si ya kwamba hatuna, ni kwa sababu ya kuona mambo yale imetuzingira. Kwa sababu unaweza kuta kuna mtu anapitia, kwa hivyo unasimama naye, wewe unakosa kwenda kwako out. Are you getting what I'm saying? Kwa hivyo umejikuta huna chochote. Tuko pamoja. Na hii December mmetu surprise, na najua surprise itakuja. Unasikia pastor alisurpriseiwa na suit ya atavaa na hii sati mpaka Mungu ametenda. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa hivyo tunashukuru kwa huo upendo, na Mungu ambariki sana, na Mungu ampeleke mbali. Na najua katikati ya hii kanisa kutatokea vikundi nyingi. By January kutatokea vikundi nyingi sana, na watu watashikana zaidi, na watu, hakuna mtu ataambiwa usifanye hii, provided ni ya kusimamisha Mungu ama ni ya kusimamisha kazi ya Mungu. Tendeni vile mtasikia. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa hivyo Mungu ambariki na mtende mema. Anataka mchukue mikono yenu nyinyi wote, kwa sababu nyinyi wote ni watoto wangu. Hata kama huna shilingi, usikie uko totally appreciated, kwa sababu wewe ni wa maana. Kwa sababu unaweza kuwa huleti chochote, lakini maombi unasimamisha katika hii madhabahu. Wewe ndio umefanya kanisa ifike pahali hapa. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Wewe ndio umefanya tuende mbali. Ninataka kushukuru. Kuna wakati kuna mtu mwingine hapa anasikia pastor hako. In fact this week amenibariki, sikuwa na fare na nilikuwa town na nilikuwa totally stuck. Nataka kununua matunda na nilikuwa najua kwa nyumba tumekaa bila kununua matunda. Akanibariki na 1500. Si mpigie Yesu makofi. Hallelujah. Tuambie Mungu nini? Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sometimes wachungaji wanapitianga lakini hawana mtu wa kuambia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunapitia, na kama huko wewe si wa hapa na kuna kanisa unaendanga, wachungaji wanapitianga lakini hawataenda kuomba washirika. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Unakuta kuna kile wanapitia lakini hawatasimamisha washirika, wanaambia this is what we are going through. Bwana Yesu Kristo sifiwe. So when you show us love, We feel that we are loved. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And we want to appreciate you because of the work you have been doing the whole year. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu mmekuwa mkifanya shopping na mmekuwa individuals wakitubariki. Mungu amtende mema na muinue. Na wale wamekuwa wote wakifanya harambee katika hapa tunalipa hii hall. I just want to bless you. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu ni mambo mengi mngekuwa mnafanya, lakini mnatenga pesa kando kwa sababu ya nyumba ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo mbarikiwe sana na Mungu amtende mema. And I just want to assure you, ninampenda nyinyi wote. Na mimi simpendi juu ya nini, kwangu kumejaa upendo. Mama Simon ndio ananiambianga na akina Grace, Pastor, upendo wako uache kumisiuziwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wanasikianga kama watanipiga na akina Shiko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hivyo nataka kusema aje, wanasema hivyo kwa sababu wanajua roho yangu inapenda kila mmoja. Hata huyu mami leo, huyu mami amekuja anaitwa Jeriga mamini. Mami, usikie umebarikiwa. Our sister kutoka kule Western, usikie umebarikiwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu hii kanisa si ya ukabila. Mimi leo nitaomba naye dadi atubariki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Atubariki kwa sababu ya vile Mungu ametenda. Baba, tumekuja mbele zako kusema ni asante. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu kwa haya matendo. Matendo huwa inatendwa, lakini tumeona wewe huu mwaka ya kwamba tumeonyeshwa upendo na hao watu. Wametulisha, ni ukweli, na wametuvalisha huu mwaka. Hatujawahi ona haya. Baba, tunaonanga wengine kwa ma TV wakifanyiwa mambo, lakini tunajiita mkutano, tunajiuliza ni nini. Lakini Baba, tumekuona. Tumekuona leo. Tunasema asanti kwa sababu wewe ni mwema. Asanti Dadi kwa sababu yale unatenda hakuna mtu anaweza tenda. Asanti kwa huu upendo, kujipanga na kuulizana watafanya nini si kawaida. Kuturisha kwenda kununua vitu na kuleta kwa nyumba si kawaida Dadi. Hawa wametufanyia mambo ambaye hatuwezi lipa. Wakati tumekuwa kwa shimo, wakati hakuna mtu anajua kile tunapitia, kwa sababu Jehova unatuvika wema wako. Jina lako liinuliwe, jina lako liheshimiwe, jina lako liweze kutukuzwa kila pahali. Na nitanena Baba, niseme katika maisha yao chochote wameota na chochote wameomba ama chochote wameitisha mbele yako Baba, ukawapatie kwa uwezo na kwa utukufu wako, kwa sababu ni wewe unapatiana. Hekima yako ikawajae, hekima yako ukawafuatishe, na hasa Baba kukaa kama vile unavyotaka. Baba, ninaomba kwa nyumba za hao watu wote wako katika hii nyumba na wale hawakukuja leo, kusiwe na premature death. Baba, wakakae miaka nyingi na ukatajirisha hawa watu, ndoto zao zikafikie. Wale wanataka nyumba ukawape nyumba, wale wanataka ndoa ukawape ndoa, wale wanataka watoto ukawape watoto, wale wanataka kazi ukawape kazi kwa upendo wako. Wale wanataka manyumba na magari, si wewe Baba unawajua kile wanataka kuinuliwa. Wale wanataka huduma wakaongezewe, Jehova ukawaongeze. Baba, tunasema ni asante kwa upendo huu Dadi, tu upendo usio wa kawaida, upendo Dadi usio wa kusukumiwa, upendo wa kujitolea, upendo Dadi. Wamekaa pamoja wakauliza, Dadi, tutafanya nini? Na wakatenda, kwa sababu si kusukumwa, Lakini wamekuwa wakifanya kile wanafanya kwa sababu ya kujitolea bila manunguniko, na hii ndio inaitwa baraka. Wakati umetoa kitu bila manunguniko, wakati umetoa kitu na upendo, wakati umetoa kitu bila kuona unafinyiliwa, hiyo ndio baraka. Baba, ninakuomba siku ya leo, kawatendee mema, kawapanguze machozi ya nyumba zao, kawapanguze dadi, kawapanguze machozi ya watoto wao, kawapanguze dadi, kawaoteshe Baba baraka zao, wakaone nguvu zako. Na ninaomba hata wageni wale wamekuja hapa wakuwa wakugawa hii baraka, hata ule hawajaisimama kwa hii madhabahu na kutoa chochote, Baba usimnyime. Baba, ninaomba huu mwaka tunapoanza Baba, ukuwe mwaka wa kitofauti, ukuwe mwaka watakayeinuliwa. Wale watu walisema hawatavuka katika mpaka wa aina fulani, hawa watavuka. Nasema hawa watavuka, nasema hawa watavuka, nasema hawa watavuka, nasema hawa watavuka, nasema hawa watavuka. Wale waliwekewa maroho katika geti zao ndio wasiweze kuinuliwa. Baba, tunakataa maroho za baba zao, tunakataa maroho za mama zao, tunasema hao watainuliwa juu, hao watainuliwa juu. Kama kwao hakujawahi ingia gari, tunaitisha hiyo magari. Kama kwao hawajaijenga nyumba za mawe, tunaitisha nyumba za mawe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante, ni asante. Kawatende makubwa, kawajazilie Baba, kawasimamishe Baba. Ninanena vikundi vyote zitatoka kwa hii kanisa zikitenda mapenzi yako. Wacha ikue kwa utukufu wako, wacha isimame kwa utukufu wako, wacha watende kwa utukufu wako. Na kwa sababu wewe ni Mungu na wewe ndio nafunguanga milango, fungulia kila mmoja, ndio jina lako lionekane. Roho ya ufukara haitaonekana miongoni mwetu. Nasema roho ya ufukara, roho ya kuvuta biashara zetu chini haitaonekana, haitaonekana, haitaonekana miongoni mwetu, haitaonekana katika jina la Yesu Kristo. Roho ya premature death, roho ya kukosa yote haitaonekana ndani. Tunasema kubarikiwa, tunasema kubarikiwa. Hao watu wote wakabarikiwe, hao watu wote wakabarikiwe. Hawa wameonyesha ishara wakabarikiwe pia. Wamefundisha watu wako kubariki watumishi wa Mungu. Baba wabarikiwe, Baba wainuliwe, watendwe makuu kwa uweza wako Bwana. Na kwa sababu wewe ni Mungu, naachilia baraka zile zinatoka mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, even in the air, even here on earth, ya kwamba hakuna yeyote atakayewafunga, hakuna yeyote atakayewafunga, hakuna yeyote atakayewafunga, hakuna yeyote atakayewafunga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba, ni asante, jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa falme. Asante vile tumefurahi. Kafurahisha Bwana, kawafurahisha Baba, kafurahishe, kafurahishe, kawafurahishe siku ya leo, kawafurahishe, ndoto zao zikainuliwe, ndoto zao zikafunguliwe, maono yao ikafikiane, na hasa wakakae miaka nyingi, ndio jina lako likainuliwe. Wewe ni mwema na wewe ni Baba, na hakuna mwingine kama wewe. Baba, ni asanti, kawafunganisha na kamba ya upendo, wasije wakaachana. Funganisha hii kanisa na kamba ya upendo, wasije wakaachana, wasije wakaachana dadi, wasije wakaachana, wasije wakaachana. Kusije kunaonekana kuna mwingine anatenda mema kuliko mwingine. Wacha wakapendane dadi, wacha wakakuheshimishe, kwa sababu hii ni kazi ya mikono yako. Wacha wakakuheshimishe, wacha Jehova ukawabariki na ukawainue kwa wema na Kwa utukufu wako Daddy, nimeomba nikijua umesikia na umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Nimesikia kumwambia kitu kimoja na ninamalizia ndio daddy aombe, because sitaki kuongea tena. Niliambia mtu jana, ni jana ama ni juzi, sikumbuki ni nani niliambia. Nikamwambia unaona hivi niko, kuna madeni nimeingia kwa sababu ya upendo ya watu wa Mungu. And it's almost, Mama Simo anajua. Na ni loan nalipa. Na ni loan nalipa kwa sababu ya kupenda watu wa Mungu. Na hiyo haijalishi, kwa sababu wakati naona mtu anapitia shida, hiyo kitu inanikuranga na ndani. Kwa hivyo nikienda kutafuta kitu hakuna, maybe sina, najua pahali nitatoa. Nasema hivi, Mungu anajua ninampenda. Na si pesa zinafanya nimpende, lakini roho yangu inampenda kuliko kila kitu. Kwa hivyo Mungu, huu mwaka ninaomba na imekuwa maombi yangu, kila mmoja ainuliwe na kila mmoja apelekwe mbali.
Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ti-itherũ Ngai nĩwonaga. Ukiona machozi ikitoka ni kama ile mshale inadunganga kwa roho. Tulikuwa tunaongea na mchungaji hata tukikuja asubuhi. Na sometimes we remember many of the things that you have done. Maundu ni maingĩ twaneka. Ingine inatuingiza kwa deni. Unasimama na mtu na huyo mtu anakupiga teke. Many of the things imenirudisha mbali sana. Twanetu tumeitwa mpaka saa 8 usiku, saa 9 tunachukua mtoto tunapeleka hospitali. Mchungaji anaachwa na huyu mtoto hospitali na mtu anaenda zake. It's very painful. Unasimama na mtu, unamtoa anapelekwa mpaka anaoperatiwa, unakaa na mtoto wake, then anakupiga teke. Unatoa vitu kwa nyumba. Remember there is a time mchungaji alikuwa na whole set ya salon. Tukirugama na mundu. Ndũrĩka ĩyo yacokire kwĩrirĩria mũtungatĩri. Na umetoa kila kitu, everything, and you give somebody. Anyway, ti-itherũ Ngai nĩwonaga. Nalipia mtu nyumba over 100,000.
Sijui leo tumeongea.
Na nĩ ũramũhe nginya shopping. Kana ta ũtarĩ hakiri. Ngai nĩwonaga. Niĩ sina mengi ya kusema. Nashukuru Mungu kwa ajili yenu because mumetufuta machozi. Najua ni mwanzo. I remember the other day we shed tears. There is somebody that mchungaji amesimama naye na akajitolea tu akaleta a set ya glass. Pastor no kũrĩra arĩrire. When she remembered wale watu wamesimama na wao and there's nobody who remembers. I thank God this morning. I thank God today that this one is a new beginning in the name of Jesus. Na najua Mungu ya kuwa vile Mungu umefungua mbingu, there are new tidings, good tidings that are on the way. May it happen to you also in the name of Jesus Christ. Because ninajua hata nyinyi, there are people that you have stood with them and the end of the day wanawapiga mateke. Naomba wakawakumbuke. Mungu aweza kosa kutumia wale. May God raise other people that they may come to bless you in the mighty name of Jesus. Ngai nĩonaga. I think kuna mwimbaji alisema ti-itherũ Ngai no wonaga marĩa twagereire Jehova Ngai no wonaga.
Kĩaga toro mũthamaki Ngai no wonaga kũngĩ ona ũngĩthiĩ ũtukũ kuna kuanga na mikora, lakini Mungu alitulinda. Ti-itherũ Ngai no wonaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩmwe mũtungatĩri, sometimes mchungaji anaangalia mtu namwambia sasa ni tuachane naye sasa, lakini anaambia wacha tufanye because ni ya Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani mtu anakuambia unaitisha pesa. Anyway, God is great. Nimemasia hiyo na Mungu awatende mema. Wacha tupombe. Kaitohoe. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, ninasema asante. Ninakushukuru Mungu kwa sababu yu mwema. Kadi yako hakuna mwingine Jehova. Macho yako yaona kila pembe. Mtakatifu wa watakatifu Jehova, pokea sifa na utukufu. Adhuhuri ya siku ya leo Mungu, nanena baraka kwa watu wako. Jehova, naomba Mungu wa neema, mwenye nguvu na uwezo, kama vile Mungu wametukumbuka adhuhuri ya leo. Jehova, naomba ukaweze kuwakumbuka. Naomba Mungu wa neema Jehova, chochote Mungu wameleta kwako na maombi, chochote Mungu wana desire, Mungu wa neema Jehova, ninaomba ukakutane na wao katika jina takatifu la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukamimine baraka zako ambazo Jehova hazifuatwi na machozi katika jina la Yesu Kristo. Baba, mwangaza wako na ukang'ae katika maisha yako wanapotoka na wanaporudi. Mungu wangu, naomba baraka zikawe zao katika jina la Yesu Kristo. Na nena wabarikiwe mjini na naomba wabarikiwe kijijini katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema, pahali popote wanataka kukanyanga, Jehova, naomba uwasaidie. Ndoto zao Mungu wa neema, naomba zikatimie Mungu. Maono yao Mungu wa neema, naomba na ikafikiane katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine Mungu wako na moyo wa kusaidia na hata moyo wa kushukuru, wanashindwa wataanzia wapi. Mwenye kufungua milango Bwana, naomba ukawafungulie. Naomba Jehova ukawafungulie katika jina la Yesu Kristo. May you bless them Father and their descendants, O God, in the mighty name of Jesus. Bwana, pokea sifa kwa sababu wewe husikia na wewe Bwana unaona. Wewe ni mwenye nguvu na uwezo. Pokea sifa na utukufu ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Amen.
Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwakinya ngoro citũ kũrĩa tũtarĩ twakinya. Mbarikiwe sana. Mungu amtende mema. Chukua, weka kwa office. God bless you. Amen. Hallelujah. Bwana, wacheni kuondoka kwa madhabahu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mbarikiwe sana. Nami nitasema huu ni mwaka wa kubarikiwa. Ambia huyo mwingine, huyu ni mwaka wa kubarikiwa. Kwa sababu yale mmenionyesha Holy City, nilikuwa nashika shopping, last shopping. Nilishika hivi nikaambia pastor, pastor tuibariki kwa sababu kile hawa wameanza kutuonyesha ni kile hatujawahi ona. Bwana Yesu Kristo sifiwe. Kwa hivyo nataka kusema nini? Holy City ni ya kila mmoja. Na hata kama huna kitu ya kubariki, usikose kukuja kwa sababu wewe ndio Mungu atabariki. Naonanga Holy City mtu anakuja kama hana, Mungu anamuinua. Ni ukweli. Kwa hivyo usijidharau. Ambia wewe mwingine usijidharau. Usijidharau. Usijidharau, na tunaenda mbali. Hivyo pastor umesikia akisema ya kwamba tumesimama na watu wengi, lakini wengi wakatupiga mateke.